Nzuri siku hii ya leo tuko hapa ili tukaweze kubarikiwa. Geukia jirani muulize, uko tayari? Na uweke swagi kidogo ajue wewe umetoka katika mwambao wa pwani. Uko tayari? Unajua Mungu hawezi akakusanyisha watu wake warokole watoke bure. Hata baba katika asili hawezi akaita watu, huwa na kabuzi atawachinjia, watapata vinono katika ile nyumba. Imagine the whole week tumekuwa kila mtu katika shughuli zake, lakini siku ya leo kengele rohoni ikalia ndani yako, twende katika nyumba ya Baba, twende katika nyumba ya Baba, twende katika nyumba ya Baba. Ndiposa niko hapa, uko hapa, hutatoka bure. Nataka nikuhakikishie. Hallelujah. Patie hiyo wimbo. Thank you. Let the grace of the Lord
I will never be the same. I've touched your grace. Life has changed. I will never be the same. I've touched your grace. Life has changed. Higher, higher.
Baada ya kuguza neema ya Bwana, maisha yako haitabaki sawia tena. After touching the grace of the Lord, moving with the grace of the Lord, life must change. Everything must change. We cannot afford to be ordinary. Tell your neighbor, we cannot afford to be ordinary. Hallelujah. Siku hii ya leo, ujumbe wetu unaambatana ule mtiririko wetu wa mafundisho kuhusu baraka za mzazi. Baraka za mzazi. Mungu Baba ndiye mzazi wetu namba moja. Waliotutoa katika viunoni vyao, baba na mama, ni wazazi wetu. Wao pia wako na sehemu ya baraka, ili kiume mwanadamu wewe, mimi nikasimame mtu ambaye amebarikiwa. Ninahitaji baraka ambazo ni za kiroho, the spiritual, na ninahitaji baraka ambazo ni za kiasili, ambao wanahusishwa na mchanga, the natural resources. Hallelujah. Hakuna njia ingine, hakuna njia tunajipeleka. Lazima kuwe na Baba Mungu muumba, baba na mama mzazi.
ambaye anabeba DNA yake, wewe wabeba DNA yake, the resemblance ya baba na mama, ndiposa unaitwa mwana wa fulani. Tukiingia katika BA tunaitwa mwana wa Mungu. We receive that DNA of God. Is a great privilege, brethren. Kwa hivyo topic yetu leo, kila mlokole lazima aoperate na apokee baraka mara mbili za rohoni na katika asili, the spiritual and the natural. Katika enzi tunaishi sasa, kila kitu inaenda kudidimia, inaenda kudodoka, kuicha. Hata nchi ambazo ni superpowers wako na madeni kila wakati, wanafunga hii, hatutapeana msaada tena, hatutapeana msaada tena, kwa sababu hata wao economy, uchumi inaboromoka. Tegemeo la mtu biashara haingii tena, hainuki tena vile ilikuwa inainuka. There are a lot of embargoes. Kuna vizuizi vingi sana za kufanya mtu ainuke na achipuke na apate kufaulu kibiashara katika eneo la kilimo, katika kila eneo kuna vitu vimefanya mwanadamu aende slow. Lakini nataka niongee na mtu, hii ndio majira ya kutembea na umilele. Huku nielewa, this is a season to walk and tap into the eternity. There is an economy of eternity. Kuna uchumi wa milele. Waliokuwa Gosheni hawakutegemea Farao na watu wake, hawakutegemea vyovyote ambavyo Farao alikuwa navyo, kwa sababu katika Gosheni hakukuwa na zile tauni, there were no plagues. Maji yao haikubadilika iwe damu, hakukuwa na zile fleas, hakukuwa na chura, hakukuwa na kisirani yoyote. Wale watu waliishi maisha ya umilele in the eternal age. Naomba tu ufunuo ukatiririke, umande wa mbinguni uchuke, Roho Mtakatifu katusaidie tukapate mafunuo haya, kwa sababu ndio wakati wetu. Roho Mtakatifu ndiye roho wa maongezeko, upanuzi, mavuno, na tena wa uhai, wa uumbaji. Na ikiwa tutatembea naye, wingi unaingia, uhai unaingia, kuzalisha kunaingia. Oh Jesus, help me. Tunaona Yesu au katika jangwa amefuatwa na wanafunzi, amefuatwa na congregation katika jangwa. Hamna bakeries, hamna supermarket, hamna chochote kule, ni jangwa. Lakini kulikuwa na kijana mmoja, small boy, amebeba mikate tano, 5 loaves of bread na samaki wawili. What is it to a multitude of over 500,000? Hata kama wangekuwa 40 au 50, mikate tano inawezaje? Na mwana mmoja anakuja kuja mkate unafiti katika mkono, alafu anafanya hivi inaenda moja tu. You need a lot of bread, a lot of wheat. Lakini ikiwa tunatembea na ile uchumi ambao ni wa eternity, wa umilele, hutakuwa na shida. Alisema iletwe na hiyo mikate, ikaletwa mikate tano na samaki wawili. Wanafunzi wake mitume, waambieni wakae chini. Huwezi ukaambia watu wakae chini bila kitu ya kula. Alijua umilele, eternity imeshuka, na hiyo ndio tutatembea naye. Hatutategemea mabenki watupatie loan, hatutategemea hali ya anga, mvua imekuja haijaja.
Hatutategemea chochote au yote, mjomba au shangazi ambaye ana pesa, ambaye ana hela, ambaye ni sonko. Hatutategemea yeye, tutategemea hali ya umilele ili tukaweze kubarikiwa. Mimi najua utaelewa tu polepole tukiendelea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu majira haya ambayo tuko naye si majira ya mchezo. Ni majira ambayo imejaa stress, imejaa kufinyilika kwingi, hamna hewa ya ku. Hata ukiona watu hawajaoa usiwacheke. Wengine wanahesabu mtoto akikuja lililili pesa ya maternity, lililili maguo, huyu ni mama amekuja tena. Yaani anafanya tu mahesabu na si mbaya. Hata Petro alifanya mahesabu na alikuwa mitume. Akaambia Yesu, mwana wa Mungu, wewe twakufuata tena sana. Lakini what is there for us on the table? Huwezi ukafuata mtu hivi hivi tu unless umetupa bao. Yesu akaambia nini? Hapa hapa mwaenda kuvuna kupata 100, 100%, 100%. Kwa hivyo mimi biashara yangu haitaditia. Mimi sitakaa mtu ambaye anaonekana mbaya mbaya, hata wewe hutakaa hivyo. Lazima biashara yako inuke, lazima iwe double double. Hutakaa pale tu kwa kioski na kutabiria utoke hapo uingie supermarket, uingie hardware, uingie mambo ambayo ni ya juu. Na unanyamaza. Baraka zikiachiliwa unanyamaza tu, unangelia. Yaani hujui baraka zina how to tap the blessings. Kuna watu wanaendelea kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Petro akajua si bure kumfuata huyu nabii. Akaambiwa tena unaenda kuvuna umilele, eternal life. So we are living in two realms. Tukiwa hapa sisi warokore, the born again. You can tap the spiritual as well as hizi ambazo ni natural. Na unatembea nazo mtu ambaye ni kubarikiwa. Because Yesu alikuja akatuonyesha akiwa kielelezo. Yeye alifanyika kiume mwanadamu kupitia Mariamu. Neno likaja na Jibraili ambaye ni malaika wa Mungu, ambaye ni messenger, akaleta neno. Yesu alitembea na experience ile ambayo uko nayo ya dunia, na alikuwa na hiyo ingine ambayo ni ya mbinguni, na sisi akatuachia hiyo, tukawa tumebarikiwa. Hebu tuone mtu ambaye amebarikiwa hivyo katika Biblia. Waefeso 2 mstari wa 6. For he raised us from the dead along with Christ, and we are seated with him in the heavenly realms, all because we are one with Christ Jesus. All because we are one with Christ Jesus. We are raised. Hapa tuko maambassador, tunakuja kutembeaga dunia. Ambia jirani yako wewe ni ambassador. Kwa hivyo kaa vizuri, wacha kukaa kama umenyeshewa. Ndio kulinyesha jana na usiku, lakini hujakaa umenyeshewa. Kwa hivyo jitie, mwambie jitie nguvu. Charge yourself in the Lord. Haijalishi unapitia nini. Daudi akaenda katika vita, akitoka kurudi katika kijiji cha Ziklag, akakuta kijiji kimechomwa na moto na Wafilisti, hamna mtu, wake zake, watoto na wale maaskari wote wametekwa mateka, vyombo vyao vyovyote ambavyo ni mali yao, hamna chochote katika kile kijiji, ni majivu na moto unatokota. Maaskari wakamgeukia wakamuuliza, kwa nini? Tupatie jawabu, kwa nini tusikupiga mawe? But the Bible tells me Daudi akajitia nguvu. David charged himself in the Lord. Charge yourself in the Lord. Usikakae mahali umeanguka, inuka tena. Mungu wako upande wako.
Utafaulu. Hiyo biashara inaenda chini kwa sababu ya hali ya uchumi, lakini sio hiyo njia pekee. Yesu ako na njia nyingine atakupatia. Haleluya. Tufunguke katika hali ya kiroho, tunaenda kubarikiwa. Hebu tuguze kidogo baraka ambazo ni za kiasili. Mwanzo 13 mstari wa 16. Mwanzo Genesis 13 verse number 16. Na uzao wako nitaufanya uwe kama mavumbi na nchi, hata mtu akiweza kuyahesabu mavumbi ya nchi, uzao wako nao utahesabika. And I will make your seed as the dust of the earth. So if a man can number the dust of the earth, then shall your seed also be numbered. Unaona? Mungu anasema nini? Anazungumza na kiumbe mwanadamu ambaye anaitwa Ibrahim. Anamwambia Ibrahim, sikia, wewe naenda kukubariki, na sio wewe tu, mbegu yako, your seed, naenda kubariki mbegu yako, wewe na mbegu yako utakuwa na ongezeko kama mchanga wa nchi. Na ikiwa kuna mtu kiumbe mwanadamu awezaye kuhesabu huo mchanga, basi na ahesabu. Haiwezekani. Kumaanisha amebarikiwa, amebarikiwa zaidi sana. Na sisi ambao ni warokole tunaitanisha Ibrahimu baba wetu wa imani. Inua mkono, sema, mimi kwa imani Ibrahimu ni baba yangu. Wa sauti tena. Ikiwa Ibrahimu kwa imani ni baba yako, ni baba yangu, si kila mtu lazima arisebo afanane, awe na ile sura ya baba yake. Ibrahimu amebarikiwa na mbegu yake imebarikiwa. Hata wewe umebarikiwa na mbegu yako imebarikiwa. Utakuwa na ongezeko kama mchanga. Na ikiwa utakuwa una ongezeko kama mchanga, hakuna tena kukaa mtu amefinyirika. Tuanze kutembea na hali ya kubarikiwa. Hebu tubadilishe mawazo yetu. Mahali umetoka ni sawa, lakini hapo ndipo mwisho, sio mwisho. Ni mahali ulitoka na unaenda mahali kama Ibrahim akaambiwa na Mungu, toka katika nchi yako, toka katika watu wa kwenu, toka katika nyumba ya baba yako, nikupeleke nchi ambayo nitakubarikia. Ya geographical place of blessing. Hallelujah. Na ipo kwa sababu ni Mungu amesema, na Mungu hawezi akadanganya au kughairi. He cannot cheat or change. He cannot lie. Let God alone be true and every man a liar. Hawezi akabadilika, hawezi akaleta hali ambayo si ya kweli. Kwa hiyo ukihisi umebarikiwa na utembee na hizo mawazo, hiyo mawazo ya baraka ya kubarikiwa, chochote ambacho utakiguza kitakuwa kimebarikiwa. Ongezeko yake ni kama mchanga. Thank you Jesus. Ibrahimu akabarikiwa na za mchanga. Akaambiwa you will dominate. Yaani unyamazishe wengine wote, unyamazishe vitu vingine vyote. Wewe mahali uko katika eneo lako, wewe ndio utakuwa zaidi ya mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa business yako ni ya hoteli Italy's, wewe hakuna mwingine katika hiyo eneo, wewe ndio utakuwa ukiwika. Watu wanakuja wanapanga laini pale.
Haleluya. Ikiwa biashara yako ni ya nguo, wote watakuja pale, you dominate. Ikiwa biashara yako ni ya kuunda electronics, watakuja pale au kuuza electronic, kwa sababu za kwako ndizo bora zaidi, kwa sababu ya zile baraka unabebana nazo. Tofauti yetu katika maumbile si kubwa sana. Kile kinaleta utofauti ni zile baraka, ile climate, ile mazingira unaoperate naye. Mtu akiwa na operate na mazingira ya baraka, yule mtu hata ikiwa hajasoma sana anaenda kuinuka na kubarikiwa, kwa sababu anakanyaga maeneo ambayo imejaa baraka. Na hiyo ndio nitarudia mpaka tubadilike. We be transformed by the word of God. Hallelujah. Oh, rishalagadabakamashinto. Najua hii kitu ambacho nataka kuleta kwetu sisi, ukiangalia na mtazamo wa kimwili inakuwa ni nzito sana. Bwana Yesu asifiwe. Naona kukaa na baraka ambazo ni za kiroho ni jambo la maana sana. Tumezoea watu wamebarikiwa na magari na ni sawa, na maploti na wamejenga ni sawa, cheo kuinuliwa katika kazi ni sawa, mabiashara, hata wengine kuhesabu doa ni baraka na ni baraka. Haleluya. Hata na watoto ni baraka. Jana nimeona katika TV moja katika ya nchi yetu, kuna mama safari ya kwanza akatoa 3, na juzi ya jana akatoa ingine 3. Sasa huyu mwanaume anasema, oi, simunisaidie tu, sasa niko na 6. Baraka haikutoka kwa shetani, ni Mungu amepeana watoto. Yes, Bwana Yesu asifiwe. Sio habari ni wa hapa tu, majirani yetu hapa tu, kaunti nyingine, jimbo lingine. Kuna spidi inahitajika, na hiyo ndio ili mambo yabadilike tunahitaji. Kitabu cha Matendo ya Mitume 8 kuanzia 30 hapo chini, kuna mtu anaitwa Filipo. Ambia jirani yako Filipo. Alikuwa chemanzi, deacon. Na siku moja Roho Mtakatifu akamtembelea na akaongea na yeye. Akamwambia, enda katika barabara inaingia katika jangwa inaelekea Azotus. Hakuuliza maswali mingi, akaenda. Na hapo ndipo aliona farasi kwa mbali inavuruta ile kijigari, the chariot. Na Roho wa Bwana akamchukua mbio mbio, akaenda in line na ile chariot. Akasikia yule mtoaji wa Kiethiopia kile anasoma. Alikuwa anasoma katika kitabu cha Isaia na hakuwa anaelewa. Na hapo ndipo yule mtoaji, the eunuch, akasimamisha. Filipo akaingia ndani, akamwelezea maneno kuhusu Yesu, akamwelezea. Mwisho mwisho yule mtoaji Mungu akamfungua macho. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani yako akafunguliwa macho, akaona chemichemi ya maji. Wapi? Katika jangwa. Kuna watu katika wakati huu ambao uchumi ni mgumu, wanatembea katika jangwa, wanapitia katika jangwa, jangwa ya kipesa, jangwa ya kiuchumi, iwe ni jangwa ya doa, chochote ambacho hali mtu anapitia, naomba Mungu wa Israeli akufungue macho. Akaona maji na ni katika jangwa. Hii si kawaida.
Kwa sababu kama kungekuwa na maji, jina jangwa haingekuwa iko hapo, kwa sababu ingekuwa mahali ambapo pamebarikiwa. Kama mahali tunaishi kuna maji, kuna mimea. Lakini Mungu anaweza kukutendea chochote kwa sababu ya majira ambayo imefika ya kutembea na kuishi katika umilele, eternity. Bwana Yesu asifiwe. Towashi akasema, si ile ni maji na umenielezea kuhusu ubatizo, si unibatize tu. Wakashuka akabatizwa. Maji ya kubatiza mtu si hii ya kikombe au bakuli, hapana, ni maji ambao inafurikisha mtu. Wakati Mungu atakukujia, mtu wa Mungu nisikie, hatakuja na vichache, atakuja na vingi, ili ukaelee juu kwa sababu ya kufurikishwa baraka. Bwana Yesu asifiwe. Wakati amebatizwa, Filipo akachukuliwa tena na Roho wa Bwana, akajikuta katika mji unaitwa Azoto. Hata wewe nisikie, tii Roho wa Bwana. Ni majira ambayo ni ya upanuzi, majira ambayo ni ya ongezeko, majira ambayo ni ya mavuno ya kiroho. Ni wakati ya majira ya ubaji, ni wakati wa uhai ambao uko ndani ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tupate kubadilika, tubadilishe mambo. There is a revolution spiritual. Kuna mapinduzi ya kiroho ambayo inaendelea katika maisha ya kila mlokole ambaye ametegea mbingu, mbingu yako ikafunguke. Isaia 64 mstari wa kwanza, laiti mbingu ya kila mmoja wetu ikapasuke, Mungu wa Israeli ashuke, milima ambayo imekusumbua ikateteme, ikasujudia Mungu wa Israeli. Pigia Yesu makofi. Kuna milima imekusumbua, iwe ni ya magonjwa, iwe ni ya kukosa pesa, iwe ni ya kutarakiwa, iwe ni ya kila kitu, iwe ni ya kukataliwa. Mungu wa Israeli ashuke katika maisha yako. Hiyo milima iwe chini, hiyo milima iwe chini. Sema magonjwa chini, kanyaga magonjwa, tutakanyaga nge na manyoka ambayo ni magonjwa na kisirani. Kanyaga magonjwa, kanyaga kukosa, kanyaga kukosa pesa, kukosa raha katika ndoa, kukosa raha katika wokovu. Kanyaga, kanyaga, kanyaga. Sisi ni zaidi ya washindi. Hakuna nyoka, hakuna nge itakusumbua tena. Paulo akafaulu, akaokolewa katika bahari hatari, meli ikavunjika vunjika katika Matendo ya Mitume 27. Lakini Paulo alikuwa na ameongea na Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu akamhakikishia hamna mtu atapotea, ninyi nyote mtavuka mkiwa salama salamini. Sikia, hata leo uko hapa na unanisikia katika Facebook na YouTube, hamna mtu atapotea kwa sababu ya Mtakatifu. Ni majira ya umilele. Is a season to operate with eternity. There is power, there is an energy to operate in the age of eternity, kwa sababu Mungu wa Israeli ako pamoja nasi. Piga Yesu makofi. Ay, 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 ay. Inua mkono wako, sema Baba, katika jina la Yesu, kanipatia ufunuo huu. Nataka faida ya ufunuo huu. Sitaangalia hali yangu tena, sitaangalia hali yangu tena. Kuna ufunuo ambao utaleta mabadiliko. There is a revelation that is bringing change, that is bringing revolution. Vile tumekuwa tukioperate, tunategemea watu kiumbe mwanadamu, tunategemea serikali, hatutategemea hivyo. There is something else. Kuna kitu kingine, kuna kitu kingine. Waliokaa Gosheni hawakupata madhara yoyote, hawakukaa njaa, hawakuishiwa. Hey, hata nabii wa Mungu Elia akatembea katika nchi ya Sarepta, akakutana na mama mjane. Ambia jirani yako, mama mjane, mama mjane, mama mjane. Ni watu wamedharauliwa, lakini kwa God wako mahali katika roho Mungu hawadharauliwi. Akatumiwa mtu anaitwa Nabii Eliya, akakutana na mama, na niongee na mtu, niongee na mtu, niongee na mtu. Mungu anajua shida zako. Mungu anajua mahali unapitia, eneo lile unapitia, mapito yako Mungu anajua. Chochote ambacho kimekusimamisha ili kikakudelay, ili usikaendelee, Mungu anaelewa. Mungu anaelewa. Inua mkono, sema Baba, nimetulia, umeelewa, unanielewa kile ninapitia, sitasituka tena. Aya. Hebu nisikie, wakati nguvu za eternity of the age to come in the spiritual ziliingia katika nyumba ya huyu mama mjane Msarefatu. Nataka nisikie mtu, unga haikuisha, mafuta haikuisha, na ilikuwa imebakia ya upishi moja tu, sahani moja, yeye na kijana yake wakule na wakufe. Mungu anajua ndio imebakia kidogo. Hata wengine wamepatiwa ilana daktari, wameambiwa jipange kwa sababu ya hali uko naye. Hakuna kujipanga, kuna Mungu ambaye anatuelewa. Kaunga kalikuwa kamebaki kidogo, mafuta kidogo ya upishi moja, lakini season yote ya ukame walikula na wakanywa, kwa sababu hawakutegemea uchumi wa ile nchi, hawakutegemea wale ambao walikuweko, ambao wawe ni serikali, wawe ni nani, wawe ni wafadhili. Walitegemea nguvu za eternity. Oh, Mungu katusaidie tukaelewe. Saidie tukaelewe Baba. Shalagala bakana masata. Lodikana makutari ya robosh. Oh, rabashanta ramasa. Liakarabaka mashanta. Taka niongee na mtu. Siku hizo tuliishi na waliokuwa mbele zetu hawakuwa na haja ya kwenda safari kutafuta chakula kwa supermarket. Ziliondolewa kwa mashamba yetu zikapelekwa kwa supermarket. You cannot imagine. The source is the soil. Oh, Mungu wetu, Mungu wetu. Imeondolewa mahali ambapo ndiyo chanzo, mahali ambapo inastahili kutolewa, inapelekwa mahali ingine, inawekwa kwa mashelf. Zakaria 4 kuanzia mstari wa kwanza mpaka niongee na mtu. Zakaria akainuliwa rohoni. Hata wewe na mimi naomba ukainuliwe rohoni wa Mungu wa Israeli. Akaona bakuli mbili, akaona kinara ni mti ambao umewekwa taa kama ile, na akaona mirija. Mirija ni pipes, imeingia katika bakuli ya kwanza, taa hii na taa ingine hapa. Akaulizwa na Mungu, je, waelewa hii ni nini? Sema sielewi. Ndiposa mambo mengi hatujaelewa mimi na wewe, lakini kuna moja ajua. Ndio. Oh, Mungu ajua mahali napitia. Unajua kile ambacho napitia. Ndiposa Roho Bwana akamwambia, tazama tena. Akaona miti miwili, katika kila eneo kuna bakuli. Akaona upande ule mwingine kuna mti wa mzaituni, two olive trees, natural. Hii mafuta ambayo iliwakisha ile taa Haikutaka kuongezwa, ilikuwa inatoka direct kwa ile miti mizeituni, the olive trees. Hatutategemea tena masupermarket, tutategemea the original, the olive tree, chanzo. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo akaambiwa, it's not by might, O Zerubbabel, it is not by might, but by the power of the Holy Spirit. Hiyo tunasema ndiyo nguvu ambao ya eternity. Hiyo ndio italeta mabadiliko. Revolution. Oh, ridabashit. Baba yetu ya imani Ibrahim amekaa miaka mingi, amekaa miaka mingi. Ndio unabii umekuja, utakuwa baba wa mataifa. Miaka 60, 70, 75. Mke wake kifua imekuwa mbao, kuna matiti imerudi kwa mwili, ngozi imebakia tu gadhudo. Na kuna baraka imenenwa na Mungu, sio mwanadamu, ya kwamba wewe utakuwa na ongezeko, uzao wako, your seed shall be green like the dust. Akaendelea kuamini, akaendelea kuamini. Hata wewe endelea kuamini, endelea kuamini. Mungu anakuja, anakuja, na wewe utakuwa the talk of the day. Mungu akareverse, ako na uwezo. Akareverse yule mwanamke Sara alikuwa anaonekana ni chocho, ni bibi, ni bibi. Akaonekana huyu ni mzee, amezeeka. Akamreverse. Matiti karudi kikawaida. Akaonekana uso ni sawa, 18. Hey, ya, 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 ya. Ambia jirani yako, hey. Ibrahimu akamwangalia hivi, akaona mambo imebadilika, na yeye kumwangalia akareflect back, na yeye nguvu zake za ujana zikarudi. Haleluya! Hata hiyo biashara imetitia, Mungu anaiangalia. Angalia biashara yako, utareflect Mungu wa Israeli, na wewe unaenda kuinuliwa. Chochote cha kwako ambacho kimetitia kinaenda kujivuka tena, kinaenda kujipuka tena. Hata katika hali yako ya kiroho unaenda kuinuka tena. Ulikuwa unafunga saumu, sasa ufunge kuanzia leo. Pokea kufunga saumu tena, ukainuliwe tena, uingie mikesha tena, ingia morning glory tena, ingia malanchawa tena, katika jina la Yesu. Ulikuwa watu wanakuambia niombeeko, siku hizi hawakujangi kwa sababu rohoni waliona chemichemi yako imekauka. Leo chemichemi yako tena, let it break forth, ikainuke tena, maji ya uzima yakatiririke, maji ya uhai yakatiririke. Kuna watu wanahitaji maji ya uzima, watu wanahitaji maji ya uzima. Ni wewe, ni wewe, ni wewe unabeba uzima. Piga Yesu makofi, haleluya. Inuka na miguu yako kwa jina la Yesu. Ingia wima, inuka na miguu. Shalagadagada.
Higher, higher, yeah, yeah. Higher, higher, yeah, yeah. Higher, higher, yeah, yeah. Higher, higher, yeah, yeah. I will never be the same after your grace. Life has changed. I will never be the same after your grace.
Higher, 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 I will never be the same. I've touched your grace. My life has changed. I will never be the same. I've touched your grace. My life has changed. Higher, higher, yeah, yeah. Higher, higher, yeah, yeah.
Hebu nisikize. Ezekieli 37. Mungu akapeleka nabii wa Mungu Ezekieli katika bonde imejaa mifupa, imekauka sana. Akamuuliza, je, hii mifupa inaweza kuwa hai? Akasema yeye waweza, wewe wajua. Mstari wa 4 akapatiwa fundisho, na ndio sasa nakupatia fundisho. Ambia Ezekieli, sikia, tabiria upepo utokao pande nne. Prophesy to the four winds that come from the four corners of God. Tabiria upepo utokao katika pande nne za Mungu. Upepo utokao kaskazini, mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Pande nne. North, east, west and south. Zitambilie. Wakati ametambilia ile mifupa, kukawa na kelele nyingi sana. Mfupa mguu ukitafuta mguu ile mguu ingine, vidole vikitafutana, mahali zilikuwa zimetapakaa, kichwa inatafuta mwenyewe. Na ikawa na uhai. There was a breath of life. The Holy Spirit ikaleta uhai. Kuna watu maisha yao, biashara zao zinaonekana zimekauka sana, ndoa zao hata wametabiri hao hawezi simama tena, afya wametabiri huyu, wakasema mambo. Hata wewe unaona kweli hii mambo, hiyo biashara imetitia, hiyo job imeenda, lakini nataka niongee na mtu. The breath of life, the Holy Spirit, the Holy Ghost, Roho Mtakatifu anaenda kuingia ndani yako na mambo inaenda kubadilika. Haleluya. Nataka niombe na wewe katabirie pepo huo ukuje kujie ili maisha yako ibadilike. Ibrahimu anaambiwa na Mungu, enenda katika milima moja ile ya Moria, the Mount of Moriah. Huyu mtoto nimekupatia, huyu Isaka, kanitolea dhabihu. Akatembea naye na wale ambao ni wajakazi watendakazi kwake. Kafika mahali akawaacha hapo na punda, chukua zile kuni akatwika ile kijana katika maungo yake. Mzee akabeba na kisu, wakapanda milima. Akatembea kijana anamuuliza, lakini dadi, papa, wapi kondoo? Wapi kondoo ya dhabihu? Mungu atajitwalia. What you confess is what you receive. Hallelujah. Wakapanda mlima, kafunga yule kijana, kamwekelea katika madhabahu, chukua kisu kaweze kuchinja, toe dhabihu. The sound from nowhere, kama ile ya mifupa Kule katika bonde ya mifupa iliyokauka, ikasema na yeye, wacha Ibrahimu, wacha, najua hakuna kitu wewe unaweza nizuilia. Akageuka, kaona mwana kondoo ana hema hema pale mnono, akachukua akafungua kijana, wakaweka dhabihu. Nataka niongee na mtu, maisha yako yanaenda kubadilika. Oh Jesus. Oh, redababushatakabasa. Tunaenda kuita upepo huu, this wind of the Holy Spirit, to revive the dead businesses. Zile biashara zimekaa zikututia kututia. Kuna ndoa, magonjwa, hali ya kutoeleweka. Hii ni majira ukapokee. Kwa hapa, hii ni wakati wako. Tufanye haraka ili tukaweze kuokoa wakati.